Wapendwa taifa la Mungu, kwa upendo wa Kristo. Jina langu naitwa Catherine Boke Fulgence, katibu wa WAWATA Jimbo Katoliki la Musoma. Wanawake wa Katoliki Jimbo la Musoma tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema zake, ambapo ametujalia kusherekea miaka 50 ya WAWATA nchini Tanzania tukiwa bado hai na wenye nguvu. Wanawake Jimbo Katoliki la Musoma tumejikita zaidi katika tunapoadhimisha miaka 50 ya WAWATA, tumejikita katika kutenda matendo ya huruma. Tunamshukuru Mungu anatuwezesha kutenda matendo hayo ya huruma, kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, kutembelea seminari ya Makoko, kuwatembelea wafungwa na hata kutembelea ndugu na jamaa na hasa akina mama wengine katika familia zao. Katika kutekeleza hilo, tumejaliwa kumpata mama mwenzetu ambaye kwa bahati mbaya amezaa watoto wenye ulemavu. Nasema kwa bahati mbaya kweli kwa sababu inasikitisha. Mama huyo ana watoto 6 wenye ulemavu ambao hawawezi kula wala kunywa wala kuvaa wala kufanya vyote wanavyohitaji wanafanyiwa na mama yule. Basi sisi kwa kuwa tunainjilisha, tunafanya umisionari, WAWATA Jimbo Katoliki Musoma, tumejikita katika kumsaidia hapa na pale. Lakini nitumie nafasi hii kukualika ndugu unayenisikiliza, iwapo una moyo wa huruma na moyo wa utoaji, nikuombe tu uendelee kumsaidia yule mama ambaye anaishi katika jimbo la Musoma, parokia ya Iramba, katika kigango cha Yosefu Mfanyakazi huko Baranga. Namba zake za simu zitaonekana hapa chini kwenye screen, unaweza kumpigia. Tutaweka pia na namba za paroko wa parokia yake. Lakini pamoja na hayo, ndugu yangu unayenisikiliza, nikualike sasa ujumuike na sisi katika kuadhimisha miaka hii 50 ya WAWATA Tanzania. Niwaalike na akina mama wote wa madhehebu mengine, jumuikeni na sisi hapo mwezi Septemba ili tuweze kusherekea kwa kumshukuru Mungu. Natumia nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu wa kiroho, Baba Mchungaji Mkuu Jimbo Katoliki la Musoma Michael Msonganzila, Baba Mkurugenzi wa vyama vya kitume Padre Julius Ogola, mapadri, masista, watawa wa kike na wa kiume, viongozi halmashauri ya walei na waamini wote. Tujumuike sote sasa katika kuadhimisha miaka hii 50 ya WAWATA. Tumsifu Yesu Kristo.